Kama asasi tunakumbana na hiyo changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna watu kutoka Mkinga, tuna watu kutoka Pangani, tuna watu kutoka Muheza, tuna watu kutoka Korogwe. Sasa hivi matokeo yake wanashindwa kuja vizuri huku. Sasa sisi tunawa accommodate kwenye huduma ya Sober House. Maana yake tunalisha, tunatoa nauli ya kuwaleta hapa kila siku. Kwa hiyo gharama zimekuwa ni kubwa kwetu. Kwa hiyo kwa tunatamani tuangalie mfumo rafiki unaoweza kupeleka huduma kwenye wilaya hiyo hata kwa njia ya kushirikisha ma DMO wa maeneo yale na wafamasia waweze kuprovide zile huduma kwenye hospitali kule za wilaya. Natamani sasa wenzetu hawa wanajamii tayari washaachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini wapate tiba kwa njia ya kazi. Sasa tuangalie rehabilitation services ili sasa wawe wazalishaji mali na wawe productive. Lakini pia natamani na wajua uongozi wote hapo upo, wale ambao sheria inasema ya dawa za kulevya kitu matumizi waletwe kwenye huduma kama sheria inavyoelekeza kwa kuwasaidia. Lakini waliokuweko magerezani pia tuangalie njia mbadala ya kuwapelekea huduma wakiwa kama wana kesi zao za jinai kule kule, ili haki ya ubinadamu iendelee kama kawaida.
Tangu nianze kuvuta unga na miaka 14 Tanga hapa mjini mpaka leo hii nimekatwa mguu. Sijui faida yake ni kitu gani mpaka leo hii.
Nilianza kuingizwa kwenye madawa kulevya tangu nikiwa na umri wa miaka 25. Na aliyeniingiza ni mtu ambaye alikuwa ni mume wangu kabisa. Kwa hiyo tangia kipindi hicho nilikuwa sijui changamoto za madawa kulevya. Baada ya kufariki ndio nilianza kuziona changamoto za madawa kulevya. Ila kwa mpaka sasa namshukuru Mungu pamoja na serikali na asasi yetu ya Gift of Hope Foundation. Niko naendelea kupata nafuu hospitali ya Bombo kwa muda wa miaka 2 hivi sasa. Mungu atusaidie sana na Mwenyezi Mungu atupe nguvu.
Nimehangaika sana, familia yote ilikuwa inanitenga kwa sababu nilikuwa navuta madawa kulevya. Watoto pia walikuwa naona aibu pia kunitambulisha kama mimi mama yao. Kwa kweli nashukuru sana Methadone, sababu mpaka leo hii kwa sasa hivi nilipo hapa nimeolewa na miliki nyumba yangu na familia yangu na watoto wangu wote wako pamoja na mimi na familia yangu yote inanisapoti mimi hapa.
Nitaandaa utaratibu rasmi na kituo chenu. Sasa itakuwa kama inawezekana watakuwa wanaletea moja kwa moja dawa kule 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 local, au sisi wenyewe tunaweza kuchukua gari, sababu gari tunao na gari tunalo, tukaja hapo tukachukua dawa, tukaweza kuchukua dawa tukarudi tukaendelea na kawaida, sawa.
Na mimi nitoe pongezi kwa mganga mkuu wa mkoa na kwa mganga mfawidhi hospitali yetu ya Bombo, madaktari na wauguzi wote wa MAT. Nitoe pia pongezi kwa maafisa wa ushauri wa maafisa wa social officers. Pia nitoe pongezi kwa wanufaika wote kwa ujumla, nimewasikia hapa. La msingi sana muendelee na kupata hii huduma, mzingatie ushauri, mshirikiane. Changamoto umezisema hapa, zingine tunaweza tukazifanya wenyewe kidogo kidogo hivyo hivyo, tusaidiane, kwa maana mwingine amekwama nini, nauli na namna ya kufika nani, tusaidiane kwa pamoja.